Afrika, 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 Afrika.
Asante DJ. Waandishi wa habari, naomba sasa tuelekee upande mwingine kule, tuelekee bango ambalo Haruna Hakizimana Niyonzima amewekewa na wachezaji wote wa Young Africans. Naomba sote tuende upande ambao kamati ya utendaji na mwenyekiti yupogo. Naomba tuelekee upande mwingine. Waandishi, naomba line yenu ianze hapa tukielekea bango. Asante DJ.
Yanga kindakindaki wapige waniue, naipenda Yanga kindakindaki wapige waniue, yani mishabiki kindakindaki wapige waniue, Yanga kufa kupona wapige waniue. Basi kama unaipenda Yanga piga makofi, wewe wote tena twende piga makofi. Kama unaipenda Yanga piga makofi, ongeza ongeza tena piga makofi. Haya pasha pasha, oni pasha, twende pasha pasha, oni pasha, haya pasha pasha, Yanga pasha, asema piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Asante sana DJ. Waandishi kidogo tusogee nyuma tafadhali. Kwa niaba ya timu ya Young Africans namuomba mwakilishi ambaye atazungumza kwa niaba ya wachezaji wote, Deus Kaseke. Kaseke, na kuomba tafadhali utie neno kabla ya kusogea kwenye hatua inayofuata. Deus Kaseke.
Tunataka kupiga picha.
Kaseke.
Kule kule.
Haya, naombeni.
Bana, turudi nyuma. Turudi nyuma jamani.
Ana hadhi kubwa na ndio maana unaona anaagwa leo hii, lakini sio kwamba anaagwa anamaliza mpira, ana miaka kama 6 7 mbele anaweza akacheza tena. Kwanza tunatoa shukrani kwa mchezaji mwenzetu ambaye alikuwa kama kiongozi, alikuwa anatuongoza vyema nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Mimi sina maneno mengi kwa niaba ya wachezaji, ninachoweza kumwambia, namtakia kila la heri huko aendako, na naamini Yanga ni timu ya wananchi, pia yeye ni mwananchi kwa muda mrefu, muda wote anaweza karudi hapa, pia ni kama nyumbani kwake. Ameshacheza miaka mingi katika klabu hii, karibu miaka 9 au 8 kama sikosei. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa ana umuhimu mkubwa sana. Sisi tunasikitika sana kwa sababu ana umuhimu mkubwa sana, lakini hakuna jambo lilokosa mwisho. Kwa hiyo tunamkaribisha Anaweza akatupigia akatusaidia japo kwa mawazo, kwa sababu sisi ni wadogo zake. Sisi tunamheshimu na ndio maana klabu imempa hadhi kama hii, na hili jambo ni jambo kubwa, na sisi tunatoa shukrani kwake. Asante sana.
Asante Deus Kaseke. Hatua inayofuata, naomba familia ya Haruna Niyonzima ambaye ni mke na mtoto, naomba ujumuike pale pembeni wakati mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola akitoa neno lake la shukrani kwa Haruna Niyonzima kabla Niyonzima yeye kufunga barua kwenye siku yake kubwa hii. Asante sana mwenyekiti, karibu.
Nendeni pale. Nendeni pale.
Yanga oye! Yanga oye! Ya, kwa niaba ya kamati ya utendaji mimi mwenyewe na kwa niaba ya kamati zote za Yanga na kwa niaba ya wanachama na wapenzi wa Yanga, nichukue fursa hii kumshukuru sana Haruna Niyonzima kwa kucheza kwa mafanikio kwa miaka yote ambayo amechezea Yanga. Mimi nilipata bahati ya kumuona kwa miaka ambayo alikuwepo kabla hajaondoka, na mimi ndio nilipata bahati ya kumfuata Kigali Rwanda. Nilikwenda kuangalia mechi kati ya AS Kigali na Rayon. Alionyesha uwezo mkubwa, nikamwambia aje hotelini kufikia, akakubali kwamba Yanga ni timu yangu, nitarudi muda wowote. Kwa leo nasikia furaha kwangu kwamba aliniahidi kwamba anarudi na kweli kutupatia tatizo na amerudi, yuko hapa. Mimi niseme tu kama mwalimu kwamba Haruna alikuwa na uwezo wa kubadili mchezo anavyotaka mwenyewe. Alikuwa na uwezo wa kuelekeza wenzake tufanye kitu gani. Kama kwenye benchi la ufundi ukiwa na mtu aina ya Haruna unakuwa na kazi rahisi. Kwa Haruna peke yako nikuombee kila la heri. Najua umesoma course, unakaa kwa SNC kama sijakosea. Sasa mimi niseme tu, ukijisogeza zaidi haitakuwa jambo la ajabu siku moja karudi kuja kuwa aidha kocha msaidizi wa Yanga au kocha timu za vijana. Kwa hiyo pale ambapo utakuwa umepatia nafasi ya CAF License B ambayo ni ya kuruhusu kukaa kwenye benchi la timu za ligi kuu, utueleze wewe ni asili kwenye klabu hii. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti wetu. Naomba Haruna Niyonzima aweze kusema neno halafu tufanye kitendo kinachofuata. Asante sana Haruna, karibu.
Yanga oye! Ni vigumu sana kuongea. Yanga ni familia yangu kwanza, na niseme mimi ni Mtanzania hapa. Nimeishi Tanzania kwa amani, familia yangu imeishi Tanzania kwa amani. Wanayanga wamenipokea kwa amani na mapenzi makubwa sana. Kiukweli sina cha kuwalipa, lakini nasema asante. Kama walivyosema viongozi wangu, wazazi wangu, kiukweli Yanga ni timu ambayo nimeichezea kwa mapenzi makubwa sana. Nilikuwa nahitajika na timu nyingi, lakini nilichagua Yanga kwa sababu tuseme Mwenyezi Mungu alipenda pia. Sina mengi ya kuongea, lakini niseme hiki kitu ni kitu ambacho sitakisahau katika maisha yangu na familia yangu kwa pamoja. Nimshukuru president wetu, mfadhili wetu ambaye ni GSM, na wafadhili wengine na watu wote ambaye waliniwezesha kuishi hapa kwa amani na kwa upendo kabisa. Yanga nawapenda, lakini niwaambie siwapendi peke yangu. Rwanda nzima imeipenda Yanga Shabikia Yanga kwa mapenzi makubwa sana lakini na message moja kutoka kwenye nchi yangu wameniambia.